Halo halo, leo tena jamani, tunaendelea kuleta mada nzuri, mada pendwa kabisa. Tunaendelea kuelimishana, kufundishana jamani. Ukiwa kitandani fanya hivi mpaka bwana akuhonge gari jamani. Jamani, unatakiwa ukiwa kitandani pale, mapenzi sio kulogana jamani, mapenzi maujuzi. Utasikia hey, jamani fulani kajengewa nyumba, anapewa kila anachokitaka na yule bwana. Jamani Tina, umempa nini yule? Jamani yu umempa nini? Mbona kakujengea nyumba? Kakununulia gari. Mtupe huyo mganga ulioenda, nipeleke na mimi. Jamani, sijamloga, watu hawaamini. Nini jamani, ufundi kitandani, ufundi wako sio wa gereji jamani. Tina fundi, msimsakame sakame mwenzenu. Ufundi ule ufundi ndio unamfanya siku hizi mpaka analinga. Point namba 1, katika mauno hadi apagawe. Jamani, mimi kwangu namkatikia mauno mpaka anapagawa. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ukate mauno. Unakata mauno mpaka anapagawa, yani anakuwa da. Se, mbona bi mkubwa afanye hivi lakini huko da. Kwa hiyo unatakiwa unamnogesha mwanaume mpaka naye unajikuta anakupa kitu kile ulichokuwa unakitaka kwa tena kwa moyo mweupe kabisa. Pointi namba 2, msifie kila mnapofanya mapenzi jamani. Baby jamani una macho mazuri. Baby jamani, baby jamani una vidimples. Jamani baby una manyonyo mazuri. Mume wangu una kifua. Yaani hivyo unakuwa unamsifia sifia. Ili mradi tu atimize na kile unachokihitaji wewe. Kama ni gari, basi nyumba, ulikuwa unataka bajaji ifanye kazi, ulikuwa unataka boxer ifanye kazi. Yaani ni ufundi wako tu kitandani pale na kauli yako, ulimi wako jamani. Ndio vitakavyomteka bwana mpaka atakufanyia mambo mazuri na makubwa zaidi jamani, msiloge. Huyo unaenda mwenyewe huko, huyo mganga mwenyewe unaenda kumpa hela yako amloge bwana, yeye mwenyewe ana shida hatari, kaachana na mke wake. Sasa kama yeye mganga kwa singemrudisha mke wake. Point namba 3, onyesha kumisi kila muda mpenzi wako au kimapenzi mara kwa mara. Jamani, unatakiwa kikao na misi tu message tule tu menu tokopa kopa tule malavu malavu nini, yani message nzuri. Unapata kawimbo kazuri unamtumia pale. Yani ili mradi tu mpenzi wako ajue kwamba unampenda, unamjali na kumthamini na kumheshimu pia. Pointi ya mwisho, muheshimu na kumjali jamani. Unatakiwa mpenzi wako umuheshimu, umjali katika mahusiano yenu. Yaani unakuwa unampenda, unamjali na unamuheshimu. Kwa hiyo kuna kuheshimu kwa aina nyingi. Kuna kumheshimu kwa kauli, yani kwa mdomo wako, pia kuna kumheshimu kimavazi, pia kuna kumheshimu kwa aina nyingi. Kumpokea jamani pia ni heshima. Kuna kule anakuja na mfuko labda akakubeba vitu nini, unaenda unampokea asubuhi. Pia kumwamkia jamani, sio kumwamkia eti shikamoo. Sijasema shikamoo jamani, unamwamkia salamu yoyote asubuhi, ili mradi tu ni kumheshimu. Jamani, mpaka wakati mwingine tena, wakati mwingine mpendwa, tunaendelea kuburudishana, kuelimishana katika chaneli yetu ya Double Life.